Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha akatuchunga chunga kwa fadhila zake kubwa, siku yetu hii ya leo tukawa tunaimaliza katika kiwanja hiki cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uwalishi na kuitwa na ndugu zetu wa msikiti huu na maeneo haya, wa ala rasihim ndugu yetu kipenzi chetu shekhe wetu mwalimu wetu Muharram bin Rashid wa Mziwanda atala Allahu bakaa. Pia tunamswalia kipenzi chake mtume wake wa mwisho mwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema Sheikh Osman kwamba ile unwani tunayokadiriwa kila msema chochote anapomkabidhi mtu mashine hii kwamba kuzitengeneza nyoyo ndiyo sababu ya mafanikio na kufaulu, ilikuwa baada ya kusema neno hilo msemaji aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mawaidha tosha, hayataki aya, hayataki hadithi, hayataki ubeti, hayataki hata kisa. Neno moja tu, kutengeneza nyoyo zetu ndiyo sababu ya mafanikio yetu katika maisha haya mafupi ya mpito duniani hapa, lakini pia tutakaporudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajar, mbele fa'alima ma fi qulubihim, akawapatia kitu fathan kariba. Sote tunajua aya hii. Mungu amewaridhia waumini pale walipokubali ewe Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam chini ya ule mti, fa'alima ma fi qulubi, Mungu amewaridhia wale kwa sababu amejua yaliyomo katika nyoyo zao, nyoyo zisizokuwa na chuki, nyoyo ambazo hazikuwa na uvivu, nyoyo ambayo hazikuwa na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mioyo iliyogubikwa na kutawaliwa na ikhlasi ya kweli. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, na sisi tuwe ni katika watu ambao tunaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate fathu qarib kwa kuwa na nyoyo kama hizo. Kuna namna nyingi ya sisi kutufikisha katika nyoyo hizo: kujitahidi, kujigeuza geuza, kujipinga, kujikanya, kujikemea, kwa sababu moyo ni kitu kiko huru, na wataalamu hawa waliokuwa hapa wanajua, na nyote nyie mnafahamu uzuri wa moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiungo alichokiweka katika miili yetu ambacho kina uhai wake wa kipekee. Uhai wa moyo ni wake wenyewe. Wataalamu wanajua hata ukiutoa moyo katika kipindi cha upasuaji ukauweka juu ya meza, bado unaendelea na uhai wake. Sasa miongoni mwa njia ninazotaka mimi nizikumbushe hapa, pia tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia Mungu zitengeneze nyoyo zetu. Jitihada tu inawezekana isitusaidie. Innama alhayatu aqidatun wa jitihada, maisha ni Mungu kwanza na juhudi zetu. Sasa inawezekana tukawa tumemsahau Mwenyezi Mungu katika kumuomba azitengeneze nyoyo zetu, ikawa tunajipindapinda tu sisi wenyewe kwa kujitahidi. Nikukumbushe Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yeye mwenyewe ilikuwa anawafundisha sahaba zake wawe hivyo. Hadithi imepokea Imam Muslim. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia sahaba zake, pendeni kusema maneno haya: Allahumma musarrifa alqulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Hebu tuirudieni rudieni hapa hapa. Allahumma, tusemeni Allahumma musarrifa alqulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu alikuwa akiwafundisha pia masahaba, semeni hayo. Umeona hata misamiati aliyotumia, Allahumma musarrifa, piga mstari hapo, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kugeuza geuza nyoyo. Ala maana moyo ni kitu chenye kugeuka geuka, na ukiwa unageuza geuza na wewe unageuka. Jitizame hata wewe ukikaa hapa na hivi unavyosikiliza, ni bonge la mcha Mungu ukifa peponi hapa. Jitizame tu, lakini hapa hapa jitizame, unapoyasikia haya inawezekana unachukia. Kwa nini nasema huko? Moyo huo. Jitizame ukitoka hapo, unapokuwa nyumbani peke yako, uko vingine. Juzi nilimkuta mtu pahala nje ya mkoa, nikamuuliza huku wewe unaitwa nani? Nalijua jina lake hapa Dar es Salaam anaitwa nani, lakini nikawa na wasiwasi Morogoro pia jina lake ni hili hili. Unaona mmecheka, kila mmoja na jina lake. Kuna sehemu anaitwa ustadhi, lakini kuna sehemu mganga, kuna sehemu hane, kuna sehemu mimi ndo kila kitu. Ni moyo tu ule unageuka geuka. Ukiwa msikitini vingine, ukiwa hapa vingine, ukiwa barabarani vingine. Allahumma sarrif qulubi sarrif qulubana ala ta'ati. Qur'ani inatueleza wazi kabisa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh. Mimi ujumbe wangu nimeambiwa dakika 10 tu, maneno ni haya. Miongoni mwa njia zitakazotusaidia kutengeneza nyoyo zetu ili tufike katika mafanikio, basi pia sasa tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.